Hujui kitu anacho. Naomba babu.
Usinitukane.
We, naomba.
Usinitukane. Usinitukane.
Hali ya sitofahamu imetokea kwenye mkutano wa hadhara wa chama cha ushirika cha Njiani kilichopo katika kata ya Nkoaranga wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya bodi ya mpito ya chama hicho kutakiwa kuondoka madarakani kutokana na kuwepo kwa ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 69 kwenye bodi iliyopita. Wananchi hao wakizungumza kwenye mkutano huo wamepaza sauti zao kuhusiana na malalamiko hayo, huku kaimu mrajisi wa chama cha ushirika mkoa wa Arusha anayefahamika kwa jina la Peter Laswai akizungumzia kuhusiana na swala hilo, huku akisema uchaguzi unatakiwa kufanyika ili kuweza kuanza kufuatilia mali ya chama hicho.
Asante. Mimi naitwa Ndetaulo Sikoyo Mbise. Mimi la kwangu ni kidogo tu. Mimi ni mwanachama wa muda mrefu katika hiki chama. Mali nyingi sana hapa zimepotea, lakini hazina watu wanaofuatilia. Lakini kitu cha kwanza ninachokuomba Mheshimiwa Mrajisi, mkutano huu kama hautasoma majina ya wanachama, maana inaonekana kwamba unaendesha mkutano kama vile ni wa kijiji. Kufuatilia koramu ya wanachama hutaki kabisa. Ni jambo ambalo limeshaonekana dhahiri. Tunachokitaka leo, kwanza tulipochaguliwa hapa kwa muda 2019, chama kilikuwa kimekufa, kinunui mazao. Tumekaa tukapambana mpaka wanachama wamerudi. Ukaja mfumo wa wanachama waliosajiliwa upya, watu wakasajiliwa upya, na wakati huo wanachama wengi walishahama na mazao yao wakaenda sehemu ambazo waliona kwamba hakuna urasimu. Tumeendelea na hali hiyo mpaka tulipofikia tukawekwa kwa muda. Ili basi uchaguzi uwe wa huru na haki, tunaomba majina ya somo ya wanachama na watu ambao sio wanachama waondoke, jinsi sheria na taratibu zilivyopo. Maana hata mrajisi wa taifa, nataka nilizungumze, mrajisi wa taifa tumeongea naye leo. Hii habari ya kuja kujazana uwanjani na mtu sio mwanachama si kweli.
Huu ni uwanja.
Kwa hiyo
Naomba, naomba, naomba. Naomba, naomba, naomba. Hujui kitu anacho. Naomba babu.
usinitukane, usinitukane, usinitukane.
We, naomba. Anaongea kitu gani huyu? Chama kilikuwa kimekufa gani? Wao wamekuja kumaliza mali yetu, wanasema eti wanatafuta mali zetu. Hii ni ya kwetu sisi, si ya watu fulani hapa.
Wewe mheshimiwa, mimi ninachokiomba, majina ya somo ya wanachama ili haki itendeke. Na mtu kama sio mwanachama anajua mahali alipokwenda kuuza mazao yao, si kuchanganya mbuzi na kondoo na ng'ombe useme zote ni ng'ombe. Ni hilo tu, tunaomba majina yasomwe ili wanachama waweze kujulikana.
Jacobo Verani nko kubali kwamba uongozi uko hapa zaidi ya miaka 6. Lakini kila mwaka wanaongezewa na muda wao, wanaongezewa muda wao, mimi sielewi. Na pia changamoto iliyoko hapa kijijini, hiyo nyumba ya pale Usa, ile nyumba ya Usa milioni 24 tunahoji, lakini usipokuwa mwanachama, mimi nimeleta picha zangu hapa, nimeomba kuwa mwanachama, lakini nimenyimwa. Mimi nimenyimwa. Kwa hiyo na wanachama wako wengi wana kahawa, lakini wakishakuona wewe ni mtu ambaye utakuja kuchallenge, unakaa pembeni. Unakaa pembeni, wanakuweka pembeni. Mimi naomba tu nitoe mfano. Kuna hiyo migomba hapo nyuma. Wanipe benki slip walioingiza hiyo migomba kwenye akaunti ya chama cha ushirika Njiani. Si kwamba watu wanakata hapa wanapelekea watoto wao nyumbani. Hiyo haifai. Babu wangu alikuwa analeta hapa kahawa na skani imejaa fulu. Wakajenga hii nyumba, wakanunua pale Usa. Leo hii miaka 6 tunapokea pale kodi. Hiyo hela inaenda wapi? Sio watu wanakaa chini wanagawana. Watupe. Mimi nitakufuata mrajisi wilayani, nitakufuata mkoani, mnionyeshe bank statement, niangalie, nijiridhishe. Na mimi mwenyewe mimi nilinyimwa kwa mwanachama 22 mpaka leo. 22 mpaka leo. Wanaangalia huyu ana challenge huyu. Wanakuweka pembeni. Sisi tunataka maendeleo. Mimi siko hapa kichama. Sawa, mimi ni mwana CCM, lakini mimi siko hapa kichama. Mimi nataka maendeleo. Kama babu yangu aliweza kupiga hatua wakajenga hii na wazee, sisi tunashindwa nini? Hatuna mradi wote. Hili ni pori tengefu hili. Kuna chatu hapa ndani.
Na mahindi.
Na mahindi yako hapa. Yako wapi? Yako wapi? Hiyo hela ya mahindi Tuonyeshe benki imeingizwa shilingi ngapi? Tuonyesheni mapato na matumizi. Mbona serikali wanatangaza mapato na matumizi kwenye magazeti? Kwa nini pale hakuna mapato na matumizi miaka yote? Lakini inakuwa ni ujanja watu wachache. Haitawezekana. Hatutaendelea hapa Njiani, tutapigana chuki nini? Naomba wanachama wawe wote waanze upya. Wanachama wawe wote waanze upya wanachama, ili tufanye uchaguzi wa haki, sio watu wachache.
Hatujala na hata mkitaka beti nzuri, benki statement zote ziko hapa zote, na tumefungua. Hiyo sio kazi yako mjumbe, naomba ukae, na leo sio siku ya kusoma, tafuta siku yako.
Haya, imeishia ishia. Haya.
Lakini tunarudi kwenu, na mimi nafikiri kuna baadhi ya wanachama walikuja ofisini kwangu, nikamwambia nyie wanachama ndio tatizo la hiki chama, kwa sababu inaonekana kwamba mmegawanyika, inaonekana mmegawanyika. Cha kuokoa hapa ni kukaa pamoja. Sasa kukaa pamoja, hatutaki kugombea, hatutaki kugombea. Sisi tutatoka ofisini tuje tusimamie chama. Hivi inawezekana? Pamoja na kwamba tunasema kwamba kuna ubadhilifu uliofanywa huko nyuma, si ndio? Ndio kweli umefanyika. Umefanyika, na wale watu waliosababisha ule ubadhilifu kuna hatua zimechukuliwa, likiwepo la kuwachaji. Walipewa saa chaji. Walipewa saa chaji. Mchakato wa kufaili mahakamani unaendelea. Sasa hatuwezi kusema kwamba mpaka wale waadhibiwe huku tumekaa tumeweka mikono nyuma. Mrajisi, hili ni la kwako. Hapana, ni la kwetu wote. Ni la kwetu wote. Umefika wakati wa uchaguzi, basi tukutane tuchaguane.